Mtu mwingine sio sawa.
Sawa.
Na kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kuletea mtu kuwa na shida ya akili. Na kwenye afya ya akili tunavyoongea ni vitu ambavyo tunafanya kila siku, ni maisha yetu ya kila siku na ni jinsi tulivyo sasa hivi, na sababu zinaweza zikawa tofauti, na ni vizuri kuwa na hii elimu ambayo tunaitoa na iendelee zaidi ili tuweze kugundua shida mapema kabla haijawa shida sugu. Na katika sababu kuna sababu tofauti na ningependa kuweka katika makundi.
Ndio.
Kundi la kwanza ni kibiolojia. Kuna sababu za kibiolojia ambazo zinaweza zikaletea mtu kuwa na afya ya akili. Hii ni pamoja na kurithi vinasaba kutoka, kwa hiyo kuna historia ya shida ya akili katika ukoo, katika familia.
Mm.
Ni vizuri tujue. Kwa hiyo ni vizuri kuwa karibu na familia zetu, tujue historia imekuwaje, na hiyo ni vizuri kwa sababu unajua uko na chance kiasi gani ya kuwa na hiyo shida. Kwa hiyo tunasemaga kukinga ni vyema kuliko kutibu. Kwa hiyo unajua ni nyakati zipi, kitokea nini nisifanye nini ili nilinde afya yangu ya akili. Kwa hiyo katika kurithi vinasaba hivi ni muhimu kujua, lakini kuna pale mtu anapoumwa na magonjwa sugu au magonjwa ya muda mrefu. Na hii inatokea pia mtu akizidiwa au akiwa mahututi. Kuna magonjwa mengi, mfano naweza nikataja malaria, ugonjwa ambao ni wa kawaida sana, lakini mtu hajatibiwa, shida imezidi kuwa kubwa, ina affect mpaka afya ya akili.
Mm. Mm.
Unakuta mtu anapiga kelele, watu wanasema amekuwa kichaa, malaria imepanda kichwani. Kwa hiyo afya ya akili inakuwa imeingiliwa.
Mm.
Nyingine, mtu anapokuwa na degedege. Hii degedege ni swala ambalo hasa mara nyingi wakina mama wajawazito wanaambiwaga. Inapotokea swala ya hivyo, ubongo unakuwa umeaffectika sana. Na kama nilivyoeleza mwanzoni, afya ya akili ni inaratibiwa au akili inaendeshwa na ubongo. Kwa hiyo shida ya ubongo inapotokea inaathiri akili. Inaweza ikawa kwa ajali, mtu amepata ajali, ameumia kichwa, mtu amepata uvimbe kwenye kichwa, ina affect. Mtu akiwa labda hata shinikizo la damu, mtu amepata stroke, brain inakuwa affected.
Mm.
Kwa hiyo kuna magonjwa tofauti, na pia mtu anaweza akawa amezaliwa nayo. Tunaongelea ili hapa nisisitize sana, mama anapokuwa mjamzito ni vizuri kuwa makini sana. Yeye anakula nini? Yeye tunasema anajiexpose, anajiweka katika mazingira gani ambayo yanamsaidia yeye. Na pia ni vizuri katika kuwa anaenda clinic, anajua ni kwa njia gani nijifungue, anawahi clinic akajifungue.
Mm.
Maana mtoto anapozaliwa katika hali ambayo ni ngumu na ubongo ukawa affected, unakuta mtoto anazaliwa anapata degedege, imefika umri anatakiwa kukaa, anashindwa kukaa. Kwa hiyo shida inakuwepo, kusoma anashindwa kusoma, lakini tumboni labda alikuwa vizuri, lakini wakati wa kujifungua amechelewa, alitakiwa ajifungue kwa operation au hakwenda clinic. Kwa hiyo zile vitu vya kumsaidia yeye kujifungua salama inakuwa hamna. Lakini kuna matumizi ya dawa za kulevya. Hii inaathiri akili kwa hali kubwa sana. Jinsi ya sisi ya mwili unavyofanya kazi, master controller ni brain,
Mm.
Hapo hapo mtaalam dokta, kuna baadhi ya kina mama akiwa mjamzito wanatumia vileo.
ubongo. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo imekaa vipi hapo? Hebu ijumlishe hapo hapo.
Yes. Asante kwa hilo swali, ni zuri sana. Sio vileo tu, kuna pia dawa. Kwa hiyo mama anapokuwa mjamzito ni vizuri hata anapoenda kutibiwa, hasa pale mimba ambapo haionekani, aelezea kwamba yeye ni mjamzito. Chochote ambacho anatumia kwa kiasi kinampitia mtoto pia. Na nigusie pia kwenye dawa za kulevya.
Mama anatumia dawa za kulevya, mama mjamzito, inapita mpaka kwa mtoto.
Ambaye ni mama mjamzito. Okay.
Kwa hiyo hiyo hali ipo. Anatumia pombe, inapita mpaka kwa mtoto.
Kwa mtoto
Na pia mtoto anazaliwa, kwenye nilivyosema amezaliwa nayo, anazaliwa anakuwa na dalili fulani ambazo zinatokana na vileo ambavyo mama alikuwa anatumia wakati akiwa
Mm.
mjamzito.
mjamzito.
Mjamzito. Okay.
Sio hiyo tu, lakini kuna pia shida nyingine ambazo zinaweza zitokee, sio za kuaffect akili hasa, lakini unakuta mama alikuwa hatumii madini fulani, anazaliwa akiwa na mtoto ana mdomo sungura tunasema. Kwa hiyo kwenye swala la mama kuwa mjamzito tunasisitizaga sana pale unapogundua kwamba wewe ni mjamzito, nenda katika kliniki ya kina mama kwa ajili upewe ushauri, unatakiwa kula nini, unatakiwa ukaeje, mazoezi gani ni mazuri kwako, itakusaidia na mtoto anakuaje na afya.